Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika mfululizo wa makala zetu. Utakuwa nami msimulizi wako Geoffrey Donatus Jaka mpaka mwisho wa makala hii maalum. Mnamo Septemba 12, 2023, mdhibiti wa fedha za serikali ndani ya Jeshi la Magereza, Kamishna msaidizi wa magereza Mkwanda Hasedi Mkwanda amestaafu kazi kwa mujibu wa sheria baada ya kulitumikia Jeshi la Magereza katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 30. PHQ Habari imefanya mahojiano na kiongozi huyo kuhusu safari yake ya utumishi ndani ya Jeshi la Magereza, na hii ni sehemu ya mahojiano hayo yaliyofanyika makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma.
Kihistoria niliajiriwa katika Jeshi la Magereza tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1990. Baada ya kuajiriwa nilipangiwa kazi magereza mkoa wa Pwani kama mhasibu katika ofisi ya RPO Pwani. Nikiwa katika mkoa wa Pwani nilihamishiwa gereza Kigamboni kama mhasibu wa gereza ikiwa ni mwaka huo 90, lakini baadaye mwaka 91 mwezi wa 6 nilirudishwa tena ofisi ya magereza mkoa wa Pwani. Nilifanya kazi hapo mpaka mwaka 1991 mwezi Oktoba, ambapo nilitakiwa kuhudhuria mafunzo ya NCO course chuo Kiwira Tukuyu Mbeya. Nilihudhuria mafunzo ya NCO course ambayo yalikwenda sambamba na mafunzo ya awali. Kwa kuwa awali niliajiriwa kama mtumishi raia, na niliporudi nilirudi katika ofisi ya magereza mkoa wa Pwani nikiwa askari mwenye cheo cha staff sergeant. Mnamo mwaka 92 nilihamishiwa gereza Kibiti kama mhasibu wa gereza tena, na mwaka ilikuwa ni 92 mwezi wa 6. Mwaka 93 mwezi Julai nilirudi tena magereza ya mkoa wa Pwani kama mhasibu mkuu wa mkoa. Nilifanya kazi katika kituo hicho hadi ilipofika mwaka 1994 ambapo nilihamishwa tena kwenda, ikiwa mwezi Agosti mwaka 1994 mwezi Agosti nilihamishiwa ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Ruvuma kama mhasibu mkuu wa mkoa. Nilifanya kazi katika kituo hicho hadi ilipofika mwaka 2000 na 2000 kamili. Mwaka 2000 mwezi Mei nilihamishwa kwenda magereza mkoa wa Kagera, kambi Mwisa, kama mhasibu wa kambi ambayo ilikuwa inasimamiwa na UNHCR, shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahudumia wakimbizi. Mwaka 2004 mwezi wa Januari nilihamishwa kutoka kambi Mwisa kuja makao makuu ya magereza kitengo cha fedha. Nikiwa mhasibu katika ofisi hiyo nilipangiwa upande wa malipo, lakini pia nilikuwa ndio mpitisha malipo kitengo cha examination, ambapo nilifanya kazi hadi mwaka 2006 mwezi wa pili, ambapo nilipangiwa kazi kama mhasibu mkuu wa Chama cha Ushirika wa Akiba na Mikopo cha watumishi wa magereza ambacho ndio kilikuwa kinaanzishwa, na mimi nilipangwa hapo nikiwa ndio mhasibu mkuu kabisa wa kwanza kuanzisha chama hicho, nikiwa nasaidiana na meneja wangu ambaye alikuwa ni wakati huo alikuwa mrakibu mwandamizi wa magereza Gideon Nkana. Nimefanya kazi katika kitengo hicho kama mhasibu hadi mwaka 2013. Baada ya hapo nilirudishwa tena ofisi ya makao makuu kitengo cha fedha upande wa malipo. Nimefanya kazi hadi mwaka 2014 mwezi wa 5, ambapo nilihamishwa kwenda ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam kama mnadhimu katika ofisi hiyo. Nimefanya kazi hadi mwaka 2006 mwezi Juni, ambako nilihamishwa tena kurudi katika ofisi ya Chama cha Ushirika wa Akiba na Mikopo kama manager. Nimefanya kazi katika kitengo hicho kama manager hadi mwaka 2018. Nilipotoka kuwa manager nilipewa jukumu lingine tena, nilihamishiwa ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Iringa kama mkuu wa magereza wa mkoa, ambako nilidumu hapo hadi mwaka 2020 mwezi Mei. Kutoka hapo nilihamishwa tena kurudi makao makuu upande wa ofisi ya fedha kama mdhibiti. Nimekuwa mdhibiti wa fedha na mwezi Julai mwaka 2020 hiyo hiyo nilipewa nafasi ya kukaimu kama kamishna wa fedha na mipango hadi mwezi Januari mwaka 2023. Niliporudi tena kupangiwa majukumu tena kama mdhibiti tu wa fedha za serikali katika Jeshi la Magereza, kazi ambayo nimekuwa nayo hadi leo hii ninapoongea hapa. Nikiwa na cheo cha kamishna msaidizi wa magereza. Kwa kifupi naweza nikazungumza hivyo. Katika utendaji wa kazi zetu hazikosekani changamoto. Tunazo changamoto nyingi za aina mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia historia, nimekuwa sana nikifanya kazi katika eneo la taaluma yangu ya fedha. Eneo ambalo wakati mwingi tumekuwa tukikumbwa na kwanza kuwa na madeni makubwa ambayo yanatokana na ufinyu wa budget. Kwa tumekuwa tukipokea fedha lakini hazitoshi. Tumekuwa vile vile tuna huduma mbalimbali ambazo tumekuwa tukipokea, lakini unakuta tuna upande wa watu wa huduma, lakini pia tuna upande wa watumishi, halikadhalika tuna upande wa zabuni. Hawa watu wamekuwa wakitoa huduma lakini na kukumbwa na madai yao kuwa yanavuka mwaka. Lakini lingine ambalo tumekuwa tukikumbana nalo ni swala zima la vitendea kazi. Vitu fulani vinakuwa navyo ni changamoto. Sasa hivi vinatokana na shida ya ukosefu wa fedha.
Ambalo naweza kuzungumza ni kwa ujumla wake upungufu wa wataalamu, lakini tunashukuru kwa sasa hivi wamekuwa wakiongeza elimu, kujitahidi kusoma. Kwa kadri muda unavyoenda tatizo hilo linaenda linapungua. Lakini lingine ambalo naweza kuzungumza inaweza ikawa ni changamoto katika utendaji. Inawezekana ukawa kazi zetu zinataka uzingatie sana sheria, kanuni na taratibu, hasa kwa upande wa fedha ambazo tunazisimamia. Fedha hizi ni za serikali, matumizi yake lazima yafuate zile taratibu. Lakini unaweza ukakutana na mazingira ya kidharura yanatakiwa yafanyike na haraka. Sasa unaweza ukajikuta unafanya jambo kwa nia njema, lakini baadaye ukaja ukajikuta umeingia kwenye hoja. Wakati fulani ukawa unapingana na zile sheria kulingana na mazingira ambayo unaweza nikatoa mfano mmoja. Natakiwa huduma zitolewe kutoka kwa zabuni labda wanaopatikana kupitia mtandao. Siku hizi tuna mtandao wa NeST. Ukajikuta na una haraka, wakati fulani labda ni chakula cha wafungwa, wakati mwingine ni matengenezo ya magari. Unaona umelitengeneza gari bila kupita TEMESA, tayari pale ni nani, mpaka uje uanze zile taratibu na nani. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya hoja za wakaguzi. Hoja za wakaguzi, sisi kama watendaji tunakuwa tukikaguliwa. Unapofanya kazi kunakuwa na jicho la pili. Unaweza ukumbuke kwanza unatakiwa ukaguliwe na internal auditor, lakini pili una external. Na watu wa kikimali, kuna masuala ya PPRA. Sasa zikijitokea wakipita wanakuta tuna hoja. Kwa hiyo jeshi hili ni kubwa. Tunapozungumzia jeshi la magereza ni nchi nzima. Kila mara kunakuwa na mazingira yake. Unajikuta unaweza ukakaa huku safi, lakini si upande wa pili kukawa hakujakaa vizuri. Kwa hiyo unajikuta mnaanza sasa kuingia kwenye hoja na kutakiwa kuzijibu zile hoja katika wakati mwafaka. Lakini pia lingine naweza nikasema kunakuwa na sasa hivi tunatakiwa tuangalie swala la kujitosheleza kwa chakula. Changamoto ya unaposema kujitosheleza, wakati huo unategemea kilimo cha msimu, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo inatakiwa tuzidi hapo, twende kwenye umwagiliaji. Sasa umwagiliaji, kuna swala la miundombinu, kuna swala la zana, kuna pia ni changamoto kiutendaji. Kwa hiyo kuwezeshwa ili tuweze kunani hiyo. Haya ni baadhi, lakini ziko changamoto nyingi. Ni kweli nimefanya kazi takriban miaka 33 na kidogo hivi. Mimi nilizaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1963. Nimefanya kazi miaka kipindi hicho nilichokitaja. Ni kwamba ningewaasa kwamba hebu tufanye kazi hizi tukiwa waajiriwa na watumishi wa serikali. Tufuate zile sheria, kanuni na taratibu zinazotuongoza katika utendaji wa kazi zetu. Lakini lingine ambalo nawasihi, nidhamu. Kila kazi ina utaratibu wake, lakini hizi kazi zetu za kiaskari, na sio kazi ya kiaskari, Kwa ujumla wake, in fact, nidhamu ndio msingi mkubwa kabisa. Pasipokuwa na nidhamu, utendaji unaweza ukawa usifikie katika malengo yale tunayo ya kusudia. Kwa hiyo inatakiwa swala la nidhamu kwa upana wake lizingatiwe sana. Tunapashwa kwanza kufika kazini mapema kadri muda unavyotakiwa na kuwepo sehemu ya kazi wakati wote, na utoke kazini kwa muda utakao takiwa kutoka, na unapokuwa kazini ufanye kazi zako. Lakini nidhamu yenyewe inakwenda kuanzia matendo yako, uvaaji wako, jinsi ya kuongea. Swala la nidhamu ni pana sana. Kwa hiyo jinsi gani unavyofanya kazi na viongozi wako, utii, lile swala zima la utii wa zile kanuni na taratibu za kazi ambazo unatakiwa kuzifuata, utapashwa kuzifuata. Hapo kinani hata malengo ya kazi unayoifanya, na watu wakikuona wanaona kweli huyu ni askari. Na askari hata unapomweka na raia, kwa swala la nidhamu utamjua, hata akiwa kavaa kiraia utajua huyu ni askari. Huwa anafuatilia, anafuata sana zile taratibu na uvaaji wake. Kwa askari unatakiwa uwe safi ulivyo tu, mtu akikutazama anaona. Na jinsi gani unavyoongea na wenzio, kuanzia viongozi na wale walio chini yao, lakini vile vile na matendo yako yakoje. Ile kujiheshimu na kuheshimu wengine. Lakini lingine ambalo ningelipenda kulisema, uadilifu. Katika kazi hizi uadilifu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo nataka nawasa wanaobaki kuwa waadilifu katika kazi za watu. Hizi kazi tumeajiriwa ni za kwetu, sio zetu, ni za watu. Kwa hiyo obviously lazima tuwe waadilifu, tuwe na oga na rasilimali hizi ambazo tumekabidhiwa kuzitunza. Lakini lingine ambalo ningependa kulisema, uaminifu. Uaminifu kwamba lazima uwe mwaminifu na watu wa kuamini. Lakini lingine ambalo nao waacha, juhudi katika kazi. Sio kwa tu mtu wa kulialia hiki hamna hiki, juhudi. Lazima uwe na juhudi katika kila kazi ambayo unapewa kuifanya, ionyeshe jitihada. Lakini lingine ambalo ningesema, kujituma. Lazima ujitume na uchukulie hiyo kazi ni ya kwako. Wewe umepewa dhamana tu. Lakini lingine ambalo ningependa, kazi yote lazima unapoifanya ushirikiano. Lazima kuwe na ushirikiano, huwezi kufanya peke yako. Kwa hiyo penda kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzako. Jeshi la Magereza jukumu la kulinda, kupokea, kulinda na kuhifadhi watu mbalimbali wanaoletwa magerezani. Lakini pia kwa wale wanaotumikia adhabu zao ni pamoja na kuwarekebisha. Kwa hiyo basi tujikute tunafanya jukumu letu hilo ambalo tumekabidhiwa na taifa. Tusikae tunapenda kupewa haki zetu lakini hatuwajibiki. Kwa hiyo tukitaka haki ni lazima tuwajibike ipasavyo, na jamii ikitutazama ione kwamba hawa wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Kwa hiyo hata unapokuja kuzungumzia upande wa pili, unaonekana utataka haki kwa kazi ambayo unaifanya katika jamii ambayo imekupa dhamana. Katika matukio ni mengi, siwezi kutaja yote, lakini ambalo kwanza nitalikumbuka kabisa. Kwanza kuna tukio moja Kwenye miaka 2002 nikiwa niko kambi ya wakimbizi Mwisa Kagera. Yale ilikuwa ni maisha ya kuiendesha ile kambi. Kwanza ilikuwa tunawapokea wale wakimbizi, alafu wanahifadhiwa pale kama mahabusu. Kwa uwezo wa kambi ile ilikuwa ni kuhifadhi wahalifu kama 300. Lakini kitu cha ajabu siku hiyo nikiwa niko katika mapumziko mnamo kama saa 7 hivi, nikiwa ndo na kaimu ile kambi, nilikuja kuamshwa. Niliamshwa na askari kwamba afande, tumepokea kuna wageni. Wageni wa aina gani? Akasema tumeletewa wahalifu wakimbizi. Sasa nilipoamka niliona magari yapatao kama 12 malori yakiwa yamejaza hao wahalifu, lakini uwezo wa ile kambi ni, nilipoulizwa walisema wako 600. Pale tuna uwezo wa kuwaweka 100 tu. Tulipoongea na wale jamaa akasema hawa tumeambiwa tuje tuwalete, lakini pale hapakuwa na mazingira ya kuwaweka wale watu. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mkubwa mno. Na wale jamaa wameelekezwa waje waweke mahala ambapo hapana nafuu. Na mazingira yalivyokuwa kulikuwa na upungufu wa vitu vingi vingi, kwa sababu unapowaweka unahitaji. Kwa kweli ilitupa wakati mgumu mpaka inafika kuna kucha wale watu hatujawapokea. Kwa hiyo yalifanyika mazungumzo, lakini ilipofika siku ya pili tulishinda mpaka jioni. Mpaka wale watu sasa wasiwasi ulikuja aina ya watu wanaoletwa na uwezo wa sehemu ile. Kwa kweli ilitupa wakati mgumu mpaka serikali ilipoingia kati kwamba wahifadhiwe, lakini iongezwe nguvu na huduma. Hiyo siku siwezi kuikumbuka kwa sababu ilikuwa ni kama nimewekwa mahala na wale askari ilikuwa kama tumewekwa kwenye wakati mgumu, lakini nashukuru lilipita salama. Walikuja uongozi pale kuanzia kamati za ulinzi wilaya, mkoa. Hiyo siwezi kusahau. Unajua maisha ya utumishi unavyoyaona, ukimuona mtu mafanikio yake yana michango ya watu wengi wa aina mbali mbali. Mimi kwanza kufika hapa, unajua tena ni binadamu, huwezi kuacha kuwashukuru wazazi kwa sababu ndio wametusomesha na nini, lakini pia huwezi kuacha kuwashukuru walimu. Walimu wamekusimamia ukiwa shule za msingi, sekondari, umefika high school mpaka chuo, walimu. Lakini pia umekuja kuingia, hawa watu wote ni mchango wa, unajua ukimwona binadamu ni product ya process fulani, ni matokeo ya mchakato. Lakini pia huwezi kusahau viongozi tuliofanya nao kazi, wakuu wa jeshi waliopita hadi huyu mkuu wa jeshi nilionaye sasa, Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka, ambaye mpaka namaliza muda huu ndio niliokuwa naye, lakini na watangulizi wake wote, kila mmoja kwa wakati na nafasi yake, lakini pia wakuu mbalimbali wa vituo. Tumefanya kazi tukiwa chini ya mabwana jela, tumefanya kazi tukiwa chini ya ma-RPO, masafosa, tumefanya nao kazi na muda ukapita, na hatimaye na sisi tukafika hapa, lakini na sisi tukawaacha wengine ambao na wao hawawezi kutusahau katika michango vile vile, kama ambavyo sisi hatuwezi kuwasahau wenzetu kwa ujumla wake. Lakini pia siwezi kusahau ambao nilikuwa nikiwaongoza wakiwa chini yangu, kwa sababu nimefanya kazi katika maeneo mbalimbali, nikiwa manager SACCOS siku, nikiwa staff officer ofisi ya magereza mkoa, nikiwa RPO, nikija kwa hapa mdhibiti wa fedha, na wakati fulani nikiwa mkuu wa vitengo vingine katika maeneo Lakini pia siwezi kusahau taasisi tunazofanya nazo kazi, mbali ya sisi hapa tunafanya kazi na mamlaka zingine kama wizara, tunafanya kazi na Wizara ya Fedha, Wizara ya Mambo ya Ndani, na wadau mbalimbali. Wako wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, na hauwezi kufanikiwa kuifanya kazi wewe kama wewe. Kwa hiyo hali ndio iko hivi. Lakini awali ya yote nianze kumshukuru Mungu. Kabla sijashukuru nani, wazazi tena hilo ndo linaanza. Kwa kweli lazima nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa kila jambo. Na tunatakiwa tumshukuru kwa kila jambo. Yeye ndo aliyefanikisha hadi kufika hapa na wengine wakiwa wamesaidia. Kwa hiyo nianze na Mwenyezi Mungu kwanza. Aisee, kwa kweli aisee, jamani, mimi ndo nastaafu. Niwe mkweli tu, naumia kuwaacha wenzangu hivi. Yaani najisikia kama kupungukiwa kukaa na wenzangu ambao nilikuwa naamka asubuhi alafu nakuwa nao. Alafu kumbe nimegundua muda mrefu tunakuwa kazini, alafu nyumbani tunakaa muda mfupi sana. Kwa hiyo ambao nimekuwa nikifanya nao kazi ndio nimekuwa nikiishi nao muda mrefu. Na nikiangalia mazingira ya makao makuu, tunafika hapa saa 1 asubuhi kuanzia 12 mpaka saa 1. Tunakuja kuondoka muda huo huo usiku. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tukiwa tumechoka. Kwa hawa watu ndio nimekuwa nikiishi nao kwa muda mrefu na tukisaidiana kwa mambo mbalimbali pamoja na kutekeleza majukumu yetu ya kiutendaji. Kwa hiyo sasa fikiria watu ambao wamekuwa ukiishi nao namna hiyo, alafu baadaye unaachana nao. Kwa kweli mpaka nije nikae sawa, niwe mkweli tu. Kuna namna fulani nitapungua. Na wasinishangae kwa sababu itanibidi wakati fulani nikiona kama nimezidiwa sana nije niwaone tu, alafu niendelee na shughuli zingine. Jambo ambalo kama litabidi, kwa hiyo wawe na uvumilivu, kwa sababu unapokuwa na mwenzio ghafla unaachana naye ni changamoto ambayo sio rahisi. Tena umekaa nao, mimi naona nimekaa nao vizuri. Hauwezi kukaa, mnaweza mkabishana kikazi na nini. Unajua tena kazi na mambo mengi, mtu akikosea huwezi kumwachia, lazima umseme. Huwezi kuacha kusema kwa sababu atakuchukia, itakuwa sio kazi tena. Na tukizingatia kwamba kuna taratibu zake sasa umeziki. Kwa lakini bado nasema nitawamisi kwa ujumla wao. Ofisi yangu ya makao makuu ya magereza ambako nimekuwa nikifanya kazi kwa muda, katika muda mrefu wangu nimefanya kazi makao makuu. Na muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi katika kitengo cha fedha. Ni muda mfupi tu ambao nimefanya kazi kama RPO na kama afisa mnadhimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimefanya kwenye dawati la fedha kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ofisi naweza nikasema ni miaka mingi sana nimekuwa nimo hapa. Sasa ni watu ambao wanakuja na kutoka na nimewazoea sana. Kwa hiyo bana, tuombe Mungu niwatakie kazi njema, lakini nimewamisi.
Katika utumishi wake, ACP Mkwanda aliwahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama.
Kamishna Msaidizi wa Magereza Mkwanda Said Mkwanda, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 12 Septemba mwaka 1963 katika kijiji cha Miembeni, wilaya ya Bukoba mjini, mkoa wa Kagera, na sasa ni kaimu kamishna wa fedha na mipango. Kwa kutambua utumishi wako uliotukuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka.
Kwa Kwa niaba ya watumishi wote wa Jeshi la Magereza, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka anatoa pongezi kwa ACP Mkwanda Hased Mkwanda kwa kufikia tamati ya utumishi wake ndani ya Jeshi la Magereza. CGP Nyamka anamtakia kila la heri katika maisha yake mapya ya kustaafu. Kwa niaba ya crew nzima ya PHQ Habari ambayo imefanikisha kuletea makala hii, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.